Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Wanasema ni nzuri, zilizothibitishwa na ambazo kiukweli zina uwezo wa kuelimisha kama sio kufurahisha, pia kukuhabarisha wewe kama mtazamaji wetu, na usijutie kulitumia bando lako vizuri. Naam, kama unavyojua kiukweli kwa sasa baada ya mechi za weekend, yani mechi ya kombe la shirikisho, Yanga Africans ya Dar es Salaam kupoteza dhidi ya timu ya Pyramid kutoka Misri katika ile kombe linaloitwa kombe la shirikisho. Kama unavyojua ilikuwa ni playoff moja ya, na kama unavyojua Yanga ndiyo timu pekee ambayo ilisalia katika michuano hii ya kimataifa, lakini imeweza kupoteza kwa jumla ya goli 2-1 dhidi ya timu ya Pyramid FC kutoka nchini Misri. Naam, habari tulizo nazo ni kwamba baada ya kuonekana kabisa kwamba Yanga inashindwa kufanya makubwa katika safu yake ya ushambuliaji, yani kiukweli wanasema mastraika wa Yanga ni butu, mastraika wa Yanga hawana uwezo wa kuifanya timu ifike mbali, na hivyo mpaka kufikia kipindi kuweza kufungwa hadi nyumbani, ni kwamba hiyo kiukweli haijaivutia sana timu, benchi lote la timu ya Yanga, pia viongozi wa timu ya Yanga chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla hawajafurahia sana hali ya Yanga kuweza kupoteza nyumbani, kwani hiyo inadhihirisha kabisa kabisa kwamba Yanga haiwezi kufanya yoyote huko inakoelekea, yani huko mbele mlima utakuwa ni mrefu, mlima utakuwa ni mzito sana kuupanda. Lakini kama unavyojua timu zetu za kibongo haziishiwi matumaini, wanasema wana uwezo wa kufanya kama Taifa Stars na kuweza kwenda kupindua meza huko ugenini. Sisi yetu macho na masikio, na kiukweli tunaiombea raheli timu ya Yanga kokote inakokwenda. Sasa baada ya kuonekana safu ya ushambuliaji ni butu, Yanga imeamua kufanya yale ambayo kiukweli yanaweza kuisaidia timu hiyo. Naam, Yanga imepiga hodi Zambia na kuenda kuchukua mchezaji anayechezea katika timu ya Zesco United ambaye anaitwa Ronald Kampamba. Ronald Kampamba kama unavyojua ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kutajwa sana na timu ya Yanga, ni miongoni mwa mastriker ambao wana uwezo wa kufunga, uwezo wa kupiga mashuti, uwezo wa kufanya chochote, yani kiukweli wana uwezo wa kuufanyia mpira kila linalowezekana, hasa wanapokuwa jirani na lango la timu pinzani. Naam, Ronald Kampamba huyu yeye mwenyewe amethibitisha kabisa kwamba alipigiwa simu na Mwinyi Zahera kuhusu kujiunga na timu ya Yanga, na waliweza kufikia makubaliano ambayo wanasema ameyaweka siri, lakini anasema muda wowote kama inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, wanaweza wakamuona akichezea katika timu ya Yanga African, yani Yanga African Sports Club, na hivyo kuweza kusaidia kupunguza ule ukame wa mabao ambao unaisumbua timu hiyo ya Yanga. Kama unavyojua Yanga ina mastraika wengi kama kina David Molinga, Patrice Sibomana, Isa Bigirimana, maybe ni Kalengo, wote ni wa kimataifa, lakini hawajaweza kukizi vile kinachotakiwa na viongozi au na wapenzi wote wa timu ya Yanga. Lakini wanasema ujio wa Ronald Kampamba ambaye inasadikika anaweza akatua katika dirisha dogo linalokuja la mwezi Januari.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.